Sioni kama ni inasaidia chochote kuyaongelea maandalizi leo, na tumeshapima, maana yake tuko tayari kupigana. Kwa hiyo
Yatasaidia Watanzania kuja lakini.
sijui, lakini najua na Watanzania wana imani kubwa na mimi, iwe watakuja au wataangalia kwenye TV, lakini ni kitu kitafanya watu hawawezi kulala mpaka wajue hatima imekuwaje.
Okay. Kwako wewe inakupa hamasa kiasi gani kuona ni kama kuelekea katika wikendi hii Watanzania wote macho yako kwa Hassan Mwakinyo?
Ni wajibu wangu kufanya hivyo kwa sababu ni maisha yangu, kwa hiyo hainipi fahari ya kiwango hicho nachokitazama wewe, lakini najua napaswa kushinda ili pambano, niendelee kumake status yangu vizuri, lakini pia kuweka heshima kwa nchi.
Bendera ya Tanzania mabegani mwako dhidi ya mpinzani kutoka nchini Ghana, inakupa uzito kiasi gani kwenye mchezo wa kesho?
Watu ndo wanatazama kama fight kuwafurahisha, lakini kwangu mimi hii ni jihadi, kwa hiyo ni kwenda kupigana kesho.
Okay, sawa sawa. Mechi iliyopita, pambano lililopita ilikuwa ni dhidi ya Patrick Allotey kutoka nchini Ghana, na huyu pia Daniel ametokea huko huko Ghana. Nini siri kati ya mabondia hawa kutoka nchini Ghana na ubingwa WBO ambao unapambana nao mara pili mfululizo?
Kwanza WBO makao makuu yake iko Ghana, na inapozungumzwa boxing ni biashara, sio kupigana tu ndo biashara, kupigana kwa malengo ndo biashara. Kwa hiyo
Okay, sio kupigana tu, ila kupigana kwa malengo.
maboksa wa Ghana wengi wamelinda status zao wakiamini kuna siku watapata nafasi ya kucheza WBO.
Okay.
Na inatokea hivyo kwa sababu wanakuwa wapigani kiholela holela mapambano yasiyokuwa na tija. Maboksa wetu sisi wakiambiwa boxing ni biashara na wanaipokea hivyo, lakini hawajui wanawezaje kujifanya wawe biashara. Kwa hiyo ikitokea promoter ameweka bajaji watu wapigane, anapigana. Kaeka ladu watu wapigane, anapigana. Lakini sasa mwisho wa siku ili uweze kufika katika viwango vikubwa, maana yake lazima upate nafasi za kucheza kwenye mashirikisho kama haya. Kwa hiyo maboksa wetu wameshindwa ku maintain status zao vizuri kuweza kuwapa nafasi ya kushiriki mikanda kama hii. Kupita, yani usipigane tu hata ukiwekewa punda, unataka upigane, unapigana. Wana tamaa. Yani unaweza kumsaidia boxer afike malengo yake, lakini akawa anataka awe mkubwa kuliko ulipokuwa wewe. Sasa hiyo inamfanya akose adabu, akose kufikiri na hekima ya kufanya vitu wakati mwingine bila kufikiria. Kwa hiyo hiyo imefanya kutokana na kutojitambua kwa maboksa wengi, na nafikiri ni kulingana na maisha yaliyopo na njaa inaweza kufanya boxer akakukwaza hata kama lengo lako lilikuwa ni kwenda naye.
Ambaye katika mapambano 8 aliyopoteza zaidi ya nusu, kwa maana ya kwamba matano amepoteza kwa KO. Hii inaweza ikatupa picha kwamba kesho tunaweza tukashuhudia KO ndani.
Na wale ambao niliwapiga KO hawakuwahi kupigwa KO ilikuwa ni nini?
Na huyu amesha kupigwa KO na yeye ni mtaalamu wa KO pia.
Usiseme hivyo, sioni kama kuna tija sana katika hili swali. Nafikiri game ni game tu, hamna bondia fala. Boxer anayesaini mkataba kupigana na wewe maana yake amejiandaa. Kwa hiyo sipendi kwenda na matokeo, lakini ninavyojua tutapigana na natamani Mungu awe upande wangu nishinde kama ilivyokuwa kawaida yangu, lakini sichukulii kwa wepesi kama ambavyo watu wengine wanaweza kutazama. Mabondia wengi ambao nina mpango wa kuwasaidia ni wale ambao tayari wana uwezo wa kufanya vitu. Kwa hiyo ikipatikana nafasi kama hivi kwa kocha Moma amefanya pambano kubwa kama hili, tunawapa nafasi ya kupigana, lakini kumsimamia bondia ambaye nitamkuza aweze kuwa badala yangu kwa sasa siwezi mpaka nitakaposimamisha Boxing Academy. Lakini ukishakuwa unapigana, kila mtu ana njia yake, anajua anapigana kwa sababu gani. Wakati mwingine anaweza kukosea kuwasemea watu, kumbe kuna mtu anataka aonekane tu kwenye TV kama anapigana, kesho mtaani avae singlet za Spider atembee. Lakini kuna mwingine anapigana leo, kesho anataka aendeshe ndege kupitia boxing. Kuna mwingine anapigana kwenye boxing apate mtaji auze chips. Kwa hiyo kila mtu ana mipango yake. Siko hapa kusemea watu wote, lakini ukitaka kufanya boxing biashara lazima ujue njia za kupita. Yaani usipigane tu hata ukiwekewa punda, unataka upigane, unapigana.